Mashabiki wanamtagi sana Harmonize kuhusu kipaji hiki kipya. Kwa nini? Katika vitu ambavyo vimeweza kuwashtua watu wengi ni moja kati ya mwanamuziki mkubwa ambaye ameamua hasa kwa hivi sasa hivi kuvalia njuga mziki wa Singeli ni pamoja na Harmonize aliyepanga kuupeleka mziki huo kimataifa, akiahidi kutoa ngoma mbili kabla ya mwezi Agosti. Sasa mwanamuziki wa Singeli anayejulikana kwa jina la K-Zungu Silvansha, yani kwenye mbano K-Zungu 15, amekuwa akifanya harakati zake za mziki wa Singeli akiamini wakati sahihi ndio utaongea. Lakini kupitia video clip iliyosambaa yaye akiimba ngoma ya Kuna Wakati, mashabiki wamekuwa wakimtagi sana Harmonize kuona kipaji hiki kipindi hiki ambacho amekuwa akiongelea sana mziki wa Singeli. Mwanetu K-Zungu katika harakati za mziki wa Singeli anaburuza mno. Pita kwenye peji zake ufurahie kipaji ambacho hakiimbwi sana, ila ana kitu kikubwa, na kama Harmonize atafanikiwa kuona basi mwana kuna namna atapiga hatua kwenye mziki wake. Hivyo watu wengi wakiweza kumhusisha Harmonize kwamba Harmonize anaweza kukichukua kipaji hicho na kuweza kukiendeleza, kwa kuwa kwa kipindi hiki amekuwa akitaja sana mziki wa Singeli na kudai kwamba anataka kuupeleka kimataifa. Hivyo kama ataweza kumsaidia msanii K-Zungu basi atakuwa amepiga hatua kubwa sana na kuweza kumpeleka mjini, huku wengi wakidai kwamba K-Zungu yani ni mbadala wa Dogo Paten, yani wakidai kwamba Paten amepata mpinzani wake kwa kuwa ni mtu ambaye anaonekana kuwa na uimbaji wa tofauti, lakini ana kipaji zaidi tofauti na wasanii ambao wengine wamechipukia kwenye masuala ya Singeli. Hivyo Harmonize wakimtagi kwamba aweze kumsaidia kijana huyo ili aweze kwenda mjini. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.